Angalia nyuma, msukule wa kufugwa wewe. Hivi njia yote hujaona wewe mpaka huja kunikwatua. Na unaona kabisa mimi nimebeba ndoo. Iwe mzimu wa Sumbawanga unatafuta pa kufia eh? Sasa basi, nataka unilipe maji yangu kabla hujaona changu kimbembe.
Hivi Punga Sese lakini upoje wewe? Eh? Una nini lakini? Unasemaje mimi ndo nimekupusha wakati wewe sijui umetokea wapi kwanza? Mimi napita huku niko zangu na masafari yangu, unakuja unaniogesha maji.
Sasa leo nataka nikuonyeshe tofauti ya choo na bafu. Kama hujalipa ya maji yangu, na kubaruza sasa hivi nakwambia cheusi.
Unibaruze tubaruzane. Sasa maji hayo silipi. Kwanza umenifanya mpaka mimi sina tangu ya kuvaa, nimefua nguo zote na ndo nilikuwa nategemea hii niende kwenye mianjo yangu.
Mimi sitaki kujua. Na kwa nini unapenda kuniingia maongoni? Hivyo unavyoona mtu mimi kakaa kimya, basi na wewe unataka tu kumuingia maongoni. Kwa nini lakini? Mimi sipendi kabisa.
Tunaingiana.
Usiona mimi kisa nimekaa kimya, sio mwongeaji mwongeaji, basi ndio nikwatue kwatue. Kitu gani? Wewe kwa nini hujaona watoto kwenda kuwachokoza mpaka uje kunichokoza mimi?
Tembea kinyume nyume Punga Sese, wewe umetoka huko umenimwagia mimi maji, mimi nimekupusha tumeonana mimi na wewe leo eh? Hivi kwa nini unanifanyia hivi Punga Sese? Una nini wewe? Nguo yenyewe nimefua leo nguo zote na nilikuwa na nguo hii tu mwenyewe naenda na mianjo yangu ya maana. Unakuja ushaniharibia kila kitu safari yangu hapa. Yaani mjitu mwingine sijui ikoje lakini wewe unanitafuta nini lakini Punga Sese? Naomba nikaushe nguo zangu Punga Sese.
Nyonyo sonyo, kaza wewe, acha kulegea ka utumbo wa samaki. Huu ni utani tu. Ha, nimekukwatua nafsini mtani. Sijui mwenyewe ulikuwa nakipeleka wapi.
Sijui ukoje wewe?
Kaza huruma soma malezi. Huyo mtani mwezio niko gado baba. Mtani kimekulamba. Tuendeleza utani jadi yetu mtani.
Yaani umenisubirisha ndo nini sasa kuniambia dakika moja dakika moja ndo dakika moja. Sasa ukoje wewe?
Ganda. Mimi ndo master mautani. Ha, nimekuwahi na mambo ni kuwahi tu. Lao mchezo ni kuwaiana. Mbuzi ni mbuzi tu, huwezi kuwa simba. Nisikilize boda boda, kazi yako inaendana na muda. Huyu anakuchelewesha hapa, hawezi kuganduka mimi bila kumgandua. Wewe ondoka, buruza. Mvunje mguu wewe, mvunje mguu. Ganda ganda ganda. Hakuna kuganduka hapo. Ugomvi wa mawe unakuja na changarawe mtani. Ha, na bahati yako boda boda angekuvunja mguu yule. Yaani wewe ni kukunyanyasa tu. Juzi umebakwa. Jana nimekumwaga mimi maji mwagalu mwagalu, hujaenda kwenye safari yako. Leo boda boda atakuvunja mguu. Hapo mtani hapo. Mimi ndo master utani mtani. Mtani. Ganduka.
Yaani wewe mpuuzi nikikushika. Yaani nikikushika, yaani unapata kuniharibia mingo zangu. Alafu mimi sihangaiki na wewe. Punga Sese utajaa. Ngoja. Wewe
Nijami maji. Usinichukulie kipatereta.
mshenzi wewe. Wewe utajaa na nitakunyoosha. Yaani usoni kama vile umenikomoa. Sasa ngoja. Huyu unamwandalia faili moja tu. Mshenzi.
Kuna jambo gani jaja wewe?
Mtani. Kuna hapa kuna nuka nini? Paka sio paka kaoza. Yaani nasikia harufu za ajabu na hapo ukiangalia mtani tuko wawili tu. Ai! Mtani unanuka jasho. Mtani ni wewe hapo unanuka jasho. Asa shoga yangu mimi ndo kungwi, nataka nikuelekeze namna ya kujiweka mtoto wa kike uwe soft soft, unanielewa? Sio unakashagala baga tu. Upo nyonyo. Hapa nina mazingira kama haya. Kamata, acha uoga.
Hebu wewe. Alafu wewe mtani unajifanya mbele ng'onda nyuma nguru. Unajifanya kichwa kibovu wewe. Haya, hilo jasho langu linakuhusu nini? Wewe ndo bwana wangu. Wewe kama unaona mimi sifai, bwanangu mimi mwenzio ndo ananipenda vape na kijasho changu hiki hiki, lakini ndo kang'ang'ana hadi hadi. Wewe unafanya biashara au unakuja kunitania kuhusu kikwapa changu?
Hebu nisikilize shoga.
Na kwanza sinuki kikwapa, ukome.
Hebu nisikize nikwambie shoga yangu. Kwani maneno yote kutoka ya nini? Eh? Mimi nakwambia ukweli, mimi mtani wako ndugu yako anayekwambia ukweli siku zote ni ndugu yako na anakupenda. Kamata manukato shogile. Eh? Ah, hii hapo unajipaka paka umo, sura kidogo inakuwa na nuru. Wewe una sura ilivyokunjamana kitu gani kama utumbo wa 200. Namna hii. Hii tena ndo huku mazingira ya huku. Ukishafanya mazingira yako leo unachukua vindimu vyako unapakaza pakaza, baada ya dakika 5 unachukua hii hapa unajipulizia, unanukia mashallah. Bwana wako akikuona mwenyewe huko ndo anazidi kutoa maokoto. Umekaa kaa lafu lafu kitu gani? Mengine hapo shoga yangu. Fanya kama unaona.
Wenzio wanawaamsha huko, wanauza mapafyumu ya bei, mapafyumu ya maana. Wewe huja kuniuzia maji yako ya jike ya nijipulizia niunguze. Koma kidogo kidogo hadi uzoee. Umenikosa hadi hadi.
Makubwa.
Aka mwenzangu, nikitaka vitu kama hivyo naenda zangu hapo Msimbazi, natoka mguu moto mguu jivu.
Mimi maji yako ya betri jipulizie mwenyewe.
Sasa mimi nikuuze maji ya beti ya nini? Shika mtani, nina kwambia kabisa hivi. Ah basi okay, mimi sitaki tena hela yako, nakusaidia tu mtani wangu ili unukie. Nakupenda mtani wangu. Kamata bure. Kamata cha mambo yako kitu gani? Ngoja nikuhakikishie. Umeona shughuli?
Hebu kwanza usinishike. Unaona hivyo vidole vyako hivyo mtani?
Umeona shughuli hiyo? Umeona shughuli?
Vinatema hal hal. Yaani wewe muuza hivyo vipodozi vyako wewe mwenyewe ndio unanuka jasho. Hapa mtani na kwanza, mbona unajaibisha wewe? Kijasho kwa mwanamke haipendezi, kijasho kwa mwanamke sio kizuri. Unashinda kutafuta ndimu. Kiungo cha 200 ukashinda kujisugulia huku kakata kwa kijasho. Lo, alafu ndo unajifanya eti wewe unauza vipodozi. Kajambe kakojoe ulale.
Ilo jasho unauza nani? Jasho si una ilo jasho unanuka nani? Jasho si unanuka wewe? Acha kuzuga, acha kujishauri. Mtani perfume unaitaka hela huna. Kamata bure, wewe una.
Sasa nisikwambie kama unanuka jasho, nisikwambie kama unanuka jasho, nisikwambie mtani. Wewe ulikuwepo, wewe ulikuwepo, unanuka jasho mtani. Wewe mwenyewe unajifanya unauza vipodozi wakati mwenyewe ndo wale wale. Kafia Ulaya mazishi Tanzania. Bwana go.
Ovyo.
Vitu vyako feki mtani. Yaani mimi kunitoa kote kule ndani kuniita hapa ndo unaniita wewe tumbo wako. Ushuzi mtupu mtani.
Siwezi kubishana naye, siwezi kushindana na wewe. Pangu pakavu tia mchuzi kula. Una hela una chochote? Acha nikauzie matajiri kwenda huko.
Naheshimu kazi yangu ndo inoniweka mjini. Anayenilinda Mungu na ndo maana najiamini yo. Nampenda mpenzi wangu. Jamani mwizi! Mwizi mwizi!
Nya ovyo, toka hebu tulia hapo. Wewe unajikuta terminator wa mtaa wewe. Ah, mimi ndo terminator wa mtaa. Hakuna anayeliogopa. Si nini? Haya, pambana tuone. Umepola kidogo tunakwambia mwizi, mwizi. Mjumbe wa mtaa unaita mwizi na uso. Kwanza. Si niishi nayo tu, si nikone huruma mtaani.
Mtani, hivi kwa nini tunataka tutiane pressure? Hujaona utani wote mpaka uje kunitania kwenye kichochoro hiki. Mimi nikajua mwizi, je, ningechukua tofali la kichwa hapa ningekupasua.
Uwezo ulikuwa una, mbona anapotiatia huruma? Unanishinda kunijaribu afu unatiatia yaani kwenye majambo yako unakuwa mpole, ila kwenye majambo wenzako unakuwa umechangamka kama umetoa ndimu.
Nipe simu yangu. Wewe umeniweza kwa hili, nipe simu yangu.
Chukua. Chukua.
Nipe simu yangu nini jamani, utani si umeshaisha?
Mtani, hii nenda kuwapelekea wale wazee wale wanakwambia wanaitwa watu hapa sasa. Hii mtani mimi naishi nayo.
Ganda. Kuna jilimbwasa tantalila kibao, nirudishie simu yangu. Sitaki kukutia hasara wewe na vipodozi vyako feki hivyo. Huyo ulifikiri kwanza nimesahau. Wewe umeingia mkenge kenge wewe, ndio maana umebakwa. Mtani jana umebakwa huyo. Achiki chiki chiki chiki. Hapo mtani go. Mpaka nimechanganyikiwa pa kupita njia nilikuwa naenda huku. Mtani ganduka.
Kwenda zako toja nikoma. Mimi ndo nimekonea huruma na bahati wewe, ningechukua hiyo simu ningeishi nayo. Muone kwanza na kaka bechi la 200 ovyo. Jamaa vipodozi wa mama hapo.
Unga sese, unga. Kuzoea kusema kubishana na wanadamu.
Ai, huyo tena. Hebu rudi bwana wewe, kitu gani kunipita kama unijui?
Ah, mtani, kwanza naomba niazime hata shilingi 2000 hapa. Maana niko juu juu kama mbwa ananyonyesha hapa na silesi za hatari.
Oi.
Na dai wapo rejesho ndugu wangu, niko enju enju, niko juu juu, yani sijapoa sijaboa.
Alafu kwamba usisome na sasa unahangaika mtaani una damu. Alafu kitu kingine mtaani leo nimekumbuka. Wewe ulikuwa unajishaua shuleni, wewe ulikuwa genius, wakakupa udada mkuu. Hivi ile elimu yako iliendaga wapi? Na chabo kao unaninyima udugu wangu huko, unaninyima na majibu. Unajua najiulizaga mpaka leo. Eh? Mungu tusaidie sisi. Haya, sisi wenzetu tuko lele lele. Tuna elimu ya mtaani, sio shida zetu. Ndio, hatukatai mtani wangu. Ndio uchoyo ulikuwa unaninyima majibu, lakini ulikuwa una akili, ndo najiuliza ile akili yako iko wapi? Eh? Sasa una manga manga kitaranga cha mtaa. Ah, unanyomba buku vipi hiyo buku?
Hivi mtani? Sawa, na kasikatai kama uko darasani mimi nilikuwa mchoyo. Lakini nilikuwa nawaburuza vile vile. Na nimeenda shuleni kutoa ujinga mtaani huko ndio hivyo nakidangisha, kwani kuna shida?
Ah, tuburuze na mtaani. Tuburuze sasa na mtaani. Maana wenye mabuku ndo tuko kama hivi. Hapo buku huna, shilingi dola huna, tuburuze. Unajua mtaani nisikize nikwambia, hatukatai ndio.
Shuleni mtoto wangu, mimi mtoto wangu binafsi lazima asome.
Nisikilize kwanza Cheusi. Unanipa hiyo shilingi 2000 au una hiyo 2000? Naona tantalila zimekuwa nyingi kwa kibao.
Yaani kwanza nilikuwa kama
Ngedere usienda jando wewe nini?
mtani, hela ninao lakini sikupi. Chukua majibu yako yale leo ule, chukua majibu yako yale leo ndio ifanye buku. Sisi ndo mabonia hiyo ya mtano, tupo lele lele. Tuna elimu yetu ya mtani, sio shida zetu.
Pishe mie bwana wewe. Wewe sema hela una. Sio pwapwa kibao tantalila mwenyewe pango pakavu tia mchuzi mtani. Naka nikatoa nafsini huyu. Kanikumbusha mbali kipindi cha shule na nilikuwa kweli mchoyo majibu yangu. Unga sese, unga. Unga sese. Oh, yani haya mazito kwa kweli. We Cheusi we! Cheusi, mtani! Mtani!
Oh.
Toka nje bwana wewe usikiaga dunia.
Nani? Hapana, mimi sima ngoja nipumzike.
Ha!
Kukunyima buku ndio umenifuata hadi huku.
Dunia soma nitembee kukimbia siwezi. Mtani, mama mwenye nyumba wako ni malaya mpaka malaya tena. Nimemkuta hapo ba ameshikiliwa na jenzi, watoto wadogo, utu uzima daila, utu uzima mama mwenye nyumba wako kasumba. Hivi yule mama mwenye nyumba wako mbona waovyo vile jamani, hajistuki mtu mzima aoni haya, kajiachia watoto wadogo wamemshikilia mama hivi, vijana wadogo wadogo jenzi.
Punga sisi unasema kweli au?
Nauliza na lutwitwi.
Huko ndiko mjuu yule. Wewe unasema watoto wadogo. Yule mwenzako anatumia mpaka na vibabu. Yaani mwenzako angalilika, angali umri, angalize sheni aina yote na nina wasiwasi. Punga sisi mpema mwenye nyumba yangu nitasimulia. Yule mimi sasa ni mgonjwa mkubwa. Mungu nikwambie.
Ndio ni ngozi yake. Ngozi yake imeweka kama imeweka chaka kinyonga aliyekaushwa. Yaani mtani iko anachokisema iko ni kweli. Na yule atakuja kuwaua watoto wa watu jamani na mdiho.
Na sisi tunapenda kudanga mtaani na vijana wa hapa mtaani. Unajua tutavagaa vibaya unajua eh? Na unajua leo muongee kitu cha maana. Mimi nitaama hapa. Maana anakuja vijana wake hapa analetaga madanga yake hapa, mwenzangu ananitumbulia macho ananikonyeza muda mwingine. Sitavagaa mimi na mimi kama unavyonijua mroho wa kupenda hela. Siku akiniweka mpunga mezani nitauacha. Nitamchanulia tena nichukue mpunga ndo ninapata mikunde mikunde.
Jamani umalaya na umri. Hivi yule mama mwenye nyumba yako mbona hajistuki lakini watu wazima wenzake wanasuka mikeka, wanatubu mama, wanaomba Mungu saizi, yeye kuta kukidangisha na watoto wadogo.
Na sijui kumuona hata siku moja kati ya uzo akasujudu. Yule hata sijui dini gani nyewe jamani dunia hii. Na yule pale punga sasa kwani kitu gani uko naye punga sasa yule anaweza kata na miaka 60. Yule ana miaka 60 yule.
Sasa wewe sanamu la Besmini, nimekurekodi hapa. Nimekurekodi kila ulichokiongea, naenda kumsikilizisha mama mwenye nyumba yako, namtumia WhatsApp, la sivyo we utani.
Punga sasa naomba hiyo simu.
La sivyo nipe shilingi 2000 kabla hajakubaya kukuta. Najua hata kodi yenyewe una hapo. Mama nyumba yako kwa kustiri tu hapo umemuomba. Naenda kwa Bananga uje kutolewa vilago vyako, la sivyo nipe 2000.
Sasa punga sasa hivi ndo utani gani? Na ndo tabia gani hiyo punga sasa? Lakini tulikuwa tunateta wote hapa. Kwanza mimi sijasema chochote na ninakanusha. Naishi vizuri na mama mwenye nyumba yangu nataka kunigombani. Punga sasa mbona una nini lakini naomba hiyo simu kwanza futa hii. Futa kwanza.
Wewe unataka kusema AI? Acha unafiki uende mbinguni. Sauti yako hapa imesikika. Yaani kila kitu kipo hapa, ushahidi wote upo hapa. Sauti yako hii hapa mama, tena nimesha save hapa, naenda kumwambia mama mwenye nyumba wako.
Naomba hiyo simu.
Ujue utani, nipe 2000.
Mimi sina hela hapa penyewe unavyoniona sina hata shilingi 100. Sasa mimi jamani mwanzo ananidai kodi ya miezi 6 mbona nimeabananga punga sasa una nini lakini?
Ndani umepika kitu gani? Mbona nasikia kama mashikolo bwido kisingenge?
Na kipolo tu cha maharage.
Twende kajilipe oya, utaacha ndala wewe.
Basi futa kwanza.
Sifuti sana kwanza nikajilimbwasa, nikishajilimbwasa ndo nafuta. Njoo niweke na chai hapa maana nishtue mchango, tumbo lina moto hatari.
Sijui ukoje. Naomba sufuria hilo.
Nipe kwanza maji ya kunywa nijilimbwase kwanza, koo limenikauka.
Futa bwana hiyo video bwana fungia baba. Karibu.
Asante sana dada yangu. Mimi natokea kituo cha afya cha Buguruni Malapa. Sasa dada yangu, nimekuja hapa kuja kukushtaki. Sio kukushtaki peke yake, na inawezekana kukuchukua kupeleka polisi.
Mimi.
Wewe ni source ya kusambaza magonjwa ya hapa mtaani.
Kivipi? Hebu nyosha maelezo, mimi sijakuelewa.
Dada, nimekuja kwako, nimekuta mapedi yamezagaa pale, sio mapedi peke yake. Takataka zile pale zile funza wale pale wale kwenye wale takataka. So pale tu chooni napo. Shuti dadangu ni mchafu. Mchafu mchafu umepitiliza. Kwa hiyo dada, nakuomba tutoke hapa mguu mosi mguu pili twende kituoni tu. La sivyo utoe faini biashara iishe.
Hebu nisikize nikwambie kaka. Mimi nafanyaga hapo usafi kila siku.
Na hapo unapoona tunakuwaga na zamu. Sasa unavyoniambia hizo takataka ambazo ni leo ndo ninazoziona, yaani unavyonionyesha na mimi ndo naziona. Hizo takataka zimetupwa, zimefikaje hapo? Yaani unazidi kunanichanganya.
Dada yangu nisikilize, nisikilize. Mtaani hapa wananchi wenzako wamelalamika kuwa Cheusi, si ndio Cheusi wewe?
Mimi ndo Cheusi.
Cheusi kuwa anatupa takataka ovyo. Kuna watoto wadogo, kuna wazee, kuna wajane. Kwa hiyo sasa wakikuta pale nini shida? Dadangu tusonge sana, twende kituoni.
Hebu naomba tuyaongee tu babangu. Mimi kituoni siwezi kwenda.
Basi
Naomba tuyaongee. Yaani mimi kwanza nishaelewa kinachoendelea mpaka dakika hii, haina shida.
ushaelewa nini dada?
Najua mimi kakangu wewe hata tusigombane.
Twende kituoni dada.
Mimi sasa kituoni tena bana, mambo mtu yamalize mimi na wewe. Kwa kituoni tena kweli.
Sawa, faini inafahamika 50,000. Kama hauna dadangu tuondoke.
Nipunguze babangu kwanza, umekuja kukunishtukiza afu kingine mimi sitaki kukuaminisha kwamba zile takataka sikuziweka mimi na nafagia kila siku na asubuhi nimefagia.
Basi dadangu, kama wewe unataka kuniaminisha hivyo, twende mahakamani ukaaminishwe.
Basi naomba kakangu nikutumie hiyo hela.
50,000 na kutolea. Dada, kama hutaki tuende kituoni. Usione kama mimi nakuaminisha.
Nitajie hiyo namba, nitajie hiyo namba.
Mengine kuandikie. Wewe unaona tu mwenyewe takataka, alafu sasa hivi hapa unaweza kulalamika.
Nashukuru. Umeiona siku yako.
Nimesikia mlio hapa. Kuwa mwangalifu dada. Leo nimekuja kustaarabu. Next time nikija tena hapa, dada nakuchukua na kutia kwenye kanandinga.
Wasalimie.
Yaani kuna watu wengine wana roho nyeusi kweli. Mtu ushakubaliana naye shilingi 50,000. 50,000 hapo ananipiga mimi kweli. Ananiibia mimi, ananiibia kati mimi nimempa mwenyewe mimi kweli jamani. Mwenyewe nilikuwa nategemea nikishapata shilingi 50,000 niende zangu nikalewe. Nikalewe mipombe mpaka ni watu wanibebe mkokoteni kwenye mkokoteni.
Wewe mtani hebu njoo.
Yaani dunia hii kuna watu hata hawana huruma jamani. Mtu Cheusi ushapiga naye dili shilingi 50,000, nikamwambia achukue shilingi 10,000 ya kwangu shilingi 40,000. Alafu eti naye anataka kuniibia mimi, anataka kunizunguka. Anataka kunizunguka mbuyu mimi mtoto wa mjini mjini, lijendi.
Mkoza, nyamaza kwanza. Kumbe punga sisi, kumbe mshenzi. Na mimi nilijua tu yule bwana afya umeenda kunichonganisha mimi ni mchafu, takataka umekuja kuniwekea pale nyumbani kwangu, umekuja kuniwekea uchafu wako. Yaani nimetoa mimi, yani punga sasa nimetoa ile 50,000 kwa yani kwa heshima tu, kwa sababu yani sikuwa na jinsi. Ona sasa kukuta. Ninakwambia kila siku hayamkuti mbuzi anamkuta binadamu. Haya, hiyo hela iko wapi?
Nikimpigia simu mtu mwenyewe hapatikani, mwizi naye kaibiwa.
Yaani kaa.
Yaani hii kweli inaitwa ngedere kumpanda fisi. Kiukweli yani hii inaniuma sana. Mwenyewe nilikuwa nategemea nikishapata ile hela niende nikalewe, kwa sababu hela sijaitumia nguvu, nimetia hasara tu.
We.
Haya na mimi pia kimenilamba. Yaani makubwa kilobwanika, mimi nimechanganyikiwa hapa. Nani Cheusi? Naomba nikopeshe udugu wangu. Kama na shilingi 40,000 nikopeshe ili tu nifidie ile shilingi 40,000 alionibia yule mwizi. Yes, kachukua shilingi 50,000.
Hivyo una haya hujui vibaya. Nitakupiga kofi moja mpaka nisamatishe hilo wigi, nikopeshe 40,000. Yaani unichonganishie dili uchukue 50,000 yangu afu sasa nikopeshe 40,000. Muone kwa sababu maana umedhulumiwa, umetapeliwa Terminator mzima.
Mtani, subutu na kuwasha moto gari unapoa bila kupuliza.
Ovyo.
Ubaya ubwela, mishabiki wa utani, ukichapala kushoto na chapala kulia, simwachii Mungu. We thubutu mtani, mimi nimenaga gazabu zangu nao niongeze gazabu. Usileteze sheni za ajabu mtani.
Hivi punga sasa unataka kuja kupigana mimi? Hivi tu mimi siku zote nakuangaliaga tu ndugu wangu unavyoleta hizo sesheni zako.
Mtani, mimi napigana wewe Van Damme afu idafu.
Zamani nilikuwa
Naluka vilunzu mimi nakwambia naluka vichwa.
Muone kwanza uoga.
Nini?
Huyu hawezi, unashtuka kitu gani?
Nyoka we mtani!
Ovyo nipishage huko.
Mbona utakimbia, utavunja mguu, utaacha ndala mtani. Mtani go. Jamani 40,000 mtani.
We jamani punga nawe noso punga No, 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 punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese we jamani.